Ukishaanzaga na intro hiyo, ukishaanza na intro hiyo mimi ndo nakuwa makini kukusikiliza.
Kuna wakati nifunge za ndani kabisa, ndani kabisa.
Hapo ndo nakusikiliza kwa makini.
Bwana, kulikuwa kuna sintofahamu kwa mchezaji mmoja hapa, aliwachanganya sana mashabiki wa Kulwa na Doto pamoja na klabu yake pia. Ilikuwa hata ukipiga simu kwenye klabu yake kutaka kujua nini kinachoendelea, kikubwa ambacho kilikuwa kinachowapa moyo ni ule mkataba uliobakia mwaka mmoja.
Ah.
Lakini wao wenyewe pia walikuwa hawafahamu pia nini hatima yake.
Hatma.
Lakini kwa bahati nzuri sasa, klabu kama klabu yake ya sasa ilishatoa ofa yao kubwa sana.
Mm.
Ofa kubwa sana imetoa. Yani kama, yani mimi sikuficha, yani kama nitamuona anaenda klabu nyingine labda hiyo imezidi ofa ya, na sidhani, kwa sababu labda nikudokeze kidogo tu, yani kubwa kwa maana kwamba kwanza mshahara ukikata vitu mambo yote, msanii wa Marekani
Yaani hawawezi. Mm. Eh?
huyo anayerap yule, yes,
Eh?
We Momo.
Ah.
milioni, lakini yani
Ah.
Ah, wewe msanii wa Marekani inatosha.
Pale kwenye senti pale unaweka milioni.
weka milioni, yule anayerap
Ah.
Hiyo ni hela nyingi sana hiyo.
ushamjua.
Anaweza kawa ndo mchezaji mzawa wa kwanza kulipwa pesa nyingi.
Sasa wewe hela nyingi wapi?
Yaani Momo, kwa lugha za kitaalamu wanasema take home.
Msikie vizuri hadi hapo tekomani hiyo mambo yote yashakatakatwa kote huko.
Yaani Lugalata kakata yake sijui nini nini nini.
Yani maana yake ukiweka na ile zilizokatakatwa inakuja kwenye 80 na kitu.
Inazidi. Lazima.
Eh?
80 na kitu inakuja. Maana yake kwa miaka miwili kuna ile nini ile ya nani ile ya mfanyakazi ile, ukiacha
Mm.
Pay as you earn wanaitwa,
kazi tu ile
Mm.
alafu
ukienda kule una kama 700 hivi.
Mafao. Mfuko wa hifadhi ya jamii.
Una kama 700 fulani hivi ambayo inapumua pumua. Hapo ni kwenye masuala ya salari, si ndio manake?
Ah, Momo wetu ache bwana.
Kwa kweli
sema walai.
wallah nakwambia. Yaani hii ni pia Kiarabu wallah. Yaani si wallah ya wallah.
We Momo.
Wamanga anapofanya.
Kwa hiyo hapo mimi ninauliza swali la msingi kwamba yeye anaweza ndo akawa mchezaji wa kwanza
Oh, unatuvuruga sasa kwenye maswali.
Sio yani sio wa kwanza, yani anaweza akawa hali Tanzania katika hii ligi yetu yote.
Twende mbele.
Anaweza akawa hali.
Haijawahi kutokea hiyo.
Hajawahi kutokea. Sio tu wa ndani ukasema labda kwa wazawa wote jumlisha
Mm. Kwa hiyo wameishia hapo kwenye mshahara ama kuna vitu vingine?
nyumba Masaki.
Mm. Ah.
Yani Masaki.
Eh?
ya kupanga au
Wewe whatever the case.
Nyumba kupanga Masaki.
Momo, wasikuvuruge. Wewe, hebu shusha vitu wanakuvuruga ujue.
Masaki. Signing fee sasa. Mpaka mkono tabuli aiza kimeslam kabuti.
Unatetemeka.
Yaani mimi mwenyewe niliposikiza habari nitamani yani mama yangu awe hai. Afu baba yangu waanze upya.
Eh.
Yani ibaki hii 2025, lakini mimi tu na mama yangu na baba yangu turudishe
Ah ah. Eh.
mpaka 80 na kitu hivi.
Afu uanze upya.
Afu twichu imo nizaliwe afu ni
alafu yeye sasa
Ah, hiyo ngumu hiyo, ishatoka hiyo.
hapo ndio mimi. Wallah nakwambia, wallah wallah wallah, jamani vijana mnataka nini tena? Yani ni mkataba nyama kilo 100, mchele kilo 10.
Eh. Bwana.
Yaani hiyo
Mchele wenyewe uoni hapo.
Auoni ni nyama tu zimejaa.
Nyama tu, nyama tu hiyo.
ni nyama wali. Nyama wali.
Mpaka hiyo kuna wali nyama, sasa nyama wali.
Nyama wali hiyo.
Hapo jumla nifurahisha mimi.
alafu mchele wenyewe wa kuchagua
Hapo nimegusa tu kwenye kidogo tu, siongea sana.
Kidogo tu kwa juu juu.
Ndio nikasema mkimuona kavaa jezi nyingine tofauti na hiyo, basi hao wengine watakuwa wamejipinda sana.
Sasa hiyo sio kujipinda, ni swala ambalo tayari haliwezekani kwa hicho unachokizungumza. Kwa hicho unachokizungumza hamna kati yao ambao wanaweza kaenda beyond.
Sasa lakini sasa cha ajabu mpaka sasa hivi yeye akawa yupo kwenye discussion, yani anajitafakur, yani yeye sasa ndo unajua mzazi naye alitoka kidogo kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, ndio amemsubiri ameirejea.
Alafu bado anajisikilizia
Kwa hiyo maamuzi rasmi sasa yatatoka sasa kwenye kempu yao kwamba
Subiri busara zake.
Hivi unajua
watabaki ama wataliscore to the Georgia.
Ama
Hivi unajua Momo, kwa nini mimi niliacha kufuatilia hilo swala?
Naam, naam.
Unajua kwa nini niliacha kufuatilia hilo swala?
Ndio.
Tangu nilivyokuja kugundua kwamba kuna Kibopa amesema pale hii ndio Logo ya au brand ya timu.
Ndio.
Nikajua tu kabisa huko kwingine kote kutakuwa hadisi.
Sasa maki hiyo, maki hapo nimemtoa tu. Achana na hizi zingine Ahmed Abdallah. Jamaa mzuri, plani zao wenyewe, malengo, target, vitu kama hivyo. Kwa kuna asilimia kubwa sana. Yaani kubwa sana. Hapo tuseme tuweke 50.
50 wapi bana, weka 90 hapo.
Hatuweke tu 50. Binadamu bwana.
90.
Sisi binadamu bwana.
90.
She, kuna watu walirudi kutoka Ulaya kwa sababu hakuna vijiwe, hawana sehemu za kuzungumza.
Bal insanu ala nafsi basira. Unasikia hii aya anasema bal insanu ala nafsi basira. Mwanadamu ni hoja juu ya nafsi yake mwenyewe kaka.
Anaweza kuambia tu huko hakudamshi bwana.
Aha, ndugu yangu
Sasa ndo kwenye kuto kudamshi tumeacha 10%.
Kumepoa. Akwambia kumepoa.
Ndo tumeacha 10%.
Tuweke 50. Haya maneno, unajua hii
Naungana na Mungu.
haya maneno sio kimanga, ni ya Mungu.
Hata mimi nakubaliana na wewe bwana.
Anasema bal insanu ala nafsi, Mungu wetu anasema sisi wanadamu ni hoja wenyewe juu ya nafsi zetu. Kuna wakati hatujui tunataka nini.
Ndo hiyo 10 sasa.
Lakini umeshikilia pale pale, unachokisema ni kwamba tukimuona huku kwingine huku hata viboko tumchape.
Ndo 10. Pale pale.
Tumchape viboko.
Mchape viboko vipi sasa? Si ushasema tena nafsi yake mwenyewe.
Sio nikasema yani unajua kuna wakati sisi hatujui tunataka nini wanadamu, hatujijui. Lakini pia upo mshangao
Rudisha hilo hiyo wanadamu hawajuagi.
tunataka nini.
Sasa nitakufahamisha kitu. Katika watu ambao hawajuagi wanataka nini, huyo mweke namba 1. Huyo. Saa 7 kamili yuko hapa, saa 7 sekunde 5 lingine.
Ila kwa hili mimi niseme kabisa nashindia msemo wa mwisho. Kwa hili ndugu wangu, kwa hili
Na saa hata saizi. Una sekunde
ule mpunga nilosikia alafu ukaamua kufanya maamuzi mengine kisa nini? Eti vibe.
Vibe.
Nisio nikiunganisha kwenye group lako la WhatsApp 2030 na jiremove. Ushanielewa group la WhatsApp la nini wewe?
Ya kuelewa.
Nashukuru.
Kamaliza Wakudere.